Hayo sio nilojia mwanangu. Kikubwa kilichonileta mimi ni kukukumbusha tu kuhusu kutoa kafara. Ili kilinge kichangamke, lazima umtoe kafara, na kafara yenyewe ni huyu mume wako, si mwingine. Nadhani umenielewa.
Siwezi kumtoa. Siwezi kumtoa. Kama kichangamki basi kikae hivyo hivyo. Nishakwambia mara nyingi sana. Simtoi kafara, sitaki. Kawaambie wote. Sitaki, na marufuku kuja hapa kwangu.
Sasa ili uishi maisha mazuri, lazima umtoe kafara huyu mume wako, ili kilinge kule kichangamke. Na kama maagano tuliahidi, lazima utamtoa mume wako kafara.
Hapa yenyewe na maisha mazuri. Ninakula, navaa, naishi, nafunzi, namshukuru Mungu. Lakini hivyo vitu siviamini. Nguvu za giza siamini. Nimekwambia mimi siwezi kutoa kafara. Siwezi, kawaambie siwezi. Jamani.
Yaani utatoa tu, na mtu mwenyewe ni huyu mume wako, si mwingine. Ni huyu mume wako ambaye wewe unamuona wa maana, huyu ndo anatakiwa kilingeni kule.
Kama ulivyomuona maana baba, na mimi namuona maana huyu. Sawa, siwezi kumtoa. Nitafute njia nyingine. Kwa hiyo. Uje.
Mtoto wewe, kwani hutakuelewa lakini?
Wakuu, nimekuja ndugu yenu. Mimi siwezi kumtoa mume wangu kafara. Mimi uchawi siwezi. Mimi siwezi kumtoa mume wangu wakuu, naomba mnisaidie. Kama mamangu kawakosea basi naombeni mumsamehe. Mimi siwezi. Siwezi. Mimi naendelea na maisha yangu vizuri tu. Huu mzigo mimi siwezi, naombeni mnisamehe wakuu. Siwezi kabisa wakuu, naombeni. Basi hata mnipe adhabu nyingine yoyote niifanye, lakini sio mume wangu wakuu. Na naomba sana, naomba munitue huu mzigo. Mbona wananifuata sana, wananiandama sana. Naomba mimi niendelee na maisha yangu, nampenda mume wangu. Sina ndugu mwingine yoyote zaidi ya mume wangu. Mimi ni yatima. Naomba mnisamehe mimi kama nimewakosea wakuu. Mimi nahitaji nitoke hapa. Siwezi uchawi, siwezi. Siamini katika hili, siamini katika hili. Kwa nguvu za giza siziwezi. Naomba mnitoe huu mzigo, siwezi, unanielemea tu mimi. Siwezi mimi wakuu. Sijakosea mume wangu, kwa nini mnamwadhibu hiki? Kwa nini mnaniadhibu hivi? Naomba mnisamehe sana. Kama mamangu kawakosea, naomba mumsamehe mama yangu. Mumsamehe mama yangu wakuu. Sina jinsi mimi. Sina jinsi. Mimi ni yatima mkuu.
Pole sana binti yangu, hii ni agano aliloahidi mama yako. Huwezi kutoka ndani ya kilinge hiki mpaka utimize agano la mama yako, ndipo utaweza kutoka. Maana umejaribu sana kuweza kutoka, lakini hutoweza. Unatengeneza vita kubwa sana katika familia yako.
Kuna mnisaidie mimi. Siwezi kumtoa mume wangu mimi. Kwa nini mnanitesa hivi mimi? Kwa nini mnanitesa mimi?
Naota au? Ah. Nyumba ina shida gani? Hii nyumba ina shida gani kwani? Viki? Viki? Mkango? Viki? Wewe Viki?
Karibu.
Asante. Sasa Mary, mimi nimekuja
Ndio.
ila ujio huu sio mzuri.
Kwa nini?
Mimi nimekuja nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani?
Yaani matatizo ni mengi, ni mengi, ni mengi. Yaani karibia wiki yote hata mimi sipati usingizi, yaani hata kazini huko nakimbia. Basi, asante sana.
Hapana.
Pastor, nimepitia mengi. Yaani ni mengi, ni mengi. Hata yaani nikitaka kuelezea kwa urefu, nahisi kama tutakesha. Naomba nikuelezee kwa ufupi. Pastor, mimi nyumbani kwangu sasa hivi imekuwa kama ni nyumba ya majini na shetani. Yaani kiukweli naweza hata nikawa nimepumzika, si ndio? Nikakuta yaani nikapitia na kausingizi, nikashtuka kama kuna kitu kinapita, nikiamka sioni kitu. Halikadhalika usiku ninapolala sipati usingizi, ni mandoto mandoto, naota misukule, naota yaani mavitu mabaya, majoka makubwa yananijia, yaani mpaka kwa kweli sielewi.
Shetani yupo kazini. Shetani yupo kazini.
Unamaanisha nini
Si unaona vinapita pita, mara kimepita hiki, mara kimepita hiki. Ni kazi ya shetani. Maana shetani kapewa kazi ya kumjaribu mwanadamu. Lakini usijali, umefika sehemu sahihi.
kweli Pastor?
Yeah.
Yaani kwa tabu ninazozipata au nilizozipata, yaani hata siamini kwamba kweli nitapata furaha.
Kwa nini nakwambia umekuja sehemu sahihi? Kwenye Biblia kwenye kitabu cha Walawi 19:31 kinasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Umekuja sehemu sahihi kwa sababu hukwenda kwa mganga wa kienyeji, kukimbilia madhabahuni kwa Bwana. Sawa, hapa ndo sehemu sahihi.
Kiukweli Pastor, mimi bwana naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu tangia niko mdogo sijawahi kufika hiyo sehemu. Huwa nasikia tu kwamba kuna waganga, si kuna uchawi, si kuna nini, lakini sijawahi kufuatilia hilo swala. Zaidi zaidi ni baada ya kuja kupata na mauzauza, japo nilifikiria sana, nilibaki kidogo niende huko, lakini moyo wangu haukuweza kwenda huko, na ndio maana hata siku zile nilipokuja kanisani na mwenzangu nilimshauri sana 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 tuje kule, kutokana na mambo jinsi yalivyokuwa, na ndio maana leo hii nimekuja hapa ili uweze kunisaidia.
Sawa sawa, Mungu ana nguvu sana kuliko huko ambako umesema hujawahi kwenda. Sawa, hata ukiangalia mifano ya watu wa zamani, manabii, kipindi cha manabii walipigika. Ayubu alipigwa na magonjwa, alipigwa na magonjwa mpaka mke wake akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu. Lakini Ayubu hakumkufuru Mungu, kaenda sehemu sahihi, yeye anamwabudu Mungu aliye hai. Na leo umekuja sehemu sahihi, nitakuombea haya mambo yote yatakwisha.
Kwa kweli nitashukuru sana, yaani kwa ninavyoishi hapana, mpaka ilifikia kipindi nikakata tamaa kabisa. Nimekutana na mengi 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 mengi, yaani ukinisaidia nitashukuru sana,
Pole sana, lakini usijali, nitakuombea, yanakwisha hayo.
nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Muhimu uwe na imani.
Kuhusu swala la imani Pastor, hiyo ndio shaka.
Imani ndio kila kitu. Kama huna imani, hata nikikuombea hapa asubuhi mpaka jioni, hakuna utakachofanikiwa.
Sawa. Kwa kweli naamini hakuna kitu ambacho naamini kama neno la Bwana. Namwamini sana Mungu kuliko kitu kingine chochote.
Sawa sawa, basi tutaomba. Uwe na imani, utafanikiwa, sababu hata manabii wa zamani wapo walijaribiwa kama hivi.
Hakuna shida.
Ayubu alipigwa na magonjwa, Ibrahimu alijaribiwa asipate uzao kwa mke wake Sara, lakini imani yake Sara kaja kuzaa mzee kabisa, miaka zaidi ya 90 huko ndio anakuja kuzaa.
Sawa, nitashukuru sana.
Imani. Uombe na uwe na imani. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Tazama kijana wako ameona sehemu sahihi ni hii.
Sana kwa sababu mimi napenda sana maisha peke yangu. Yaani mpaka leo Nimekubali kukaa na wewe nyumba moja. Ila na imani una kitu fulani unacho tofauti na wanawake wote.
Usijali, tuko pamoja.
Cha msingi kuwa makini sana majirani. Naomba unapokaa hapa usiwe mtembeaji tembeaji sana zururaji, usiwe muda wote uko.
Hodi.
Karibu dada.
Asante. Habari ya sasa hivi?
Salama tu. Karibu.
Asante. Naitwa Mary Josefu, natokea idara ya maji.
Sawa, karibu sana.
Asante. Tumeangalia kwenye attendance yetu, tumeona mnadaiwa ni bili ya miezi 3 hamjalipa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumekuja kidogo kuwakumbusha. Ndani ya mwezi huu msipolipa tutakuja kuwakatia maji.
Hapana dada. Mbona hapana? Mbona imekuwa ghafla hivyo? Kwa nini msingenipa muda hata mwezi hivi? Sababu naona imekuwa mapema sana, mkuja kunipa taarifa ndani ya siku 10 niwe nimelipa kila kitu. Sasa huoni itakuwa ni mapema sana dadangu. Kwa nini mmefanya hivyo?
Hapana, ni miezi 3 ishapita. Tumewavumilia sana.
Sawa, hakuna shida, nitajitahidi kuja kulipa.
Sawa, ujitahidi.
Hakuna shida. Haya, karibu.
Asante.
Mke wangu vipi? Hivi hii nyumba mbona siku hizi sielewi?
Kivipi?
Kuna miuzauza inatokea humu ndani ya nyumba.
Mbona mimi sijawahi kuona? Eh? Sijawahi kuona kitu chochote kile, na mimi ninashinda muda wote na unachelewa kurudi na mimi kulala. Mbona mimi sijaona na havijawahi kunitokea? Mume wangu, sasa ukilala uombi. Hizo ni ndoto tu. Eh? Alafu pili, wewe unapenda kuangalia movie za kutisha saa 8 za usiku. Utaacha kuota, utaacha kuviona.
Mke wangu, kwani nimeanza kuangalia picha za kutisha leo? Au umri huu uliokuwa nao ina maana nashindwa kutofautisha kati ya ndoto na mauzauza ambayo yanatokea? Sikiza nikwambie mke wangu. Mimi naona haya mambo na wewe unayaona lakini unayanyamaza. Hebu niambie ukweli. Ni kitu gani kinaendelea ndani ya nyumba?
Kwa mimi mchawi.
Huko
Mimi mchawi?
hilo umeongea wewe. Lakini mimi ninachokiamini vitu ambavyo vinakutana navyo ndani ya nyumba. Halikadhalika na wewe mke wangu tunaishi wote ndani ya nyumba. Lazima na wewe unaviona. Sijakwambia mchawi mke wangu.
Sikiliza nikwambie. Wewe unavyoviona hivyo vitu, basi ukute wewe mmoja wapo. Wanakufuata.
Kwa hiyo mke wangu unataka uniambia mimi ni mchawi, si ndio? Yaani umefika huko uniambia kwamba mimi ni mchawi. Mke wangu mimi mpaka inafikia stage ninakueleza, ina maana vitu vimezidi na ni vitu ambavyo naviona kila siku, mara manyoka, mara sijui nimekaa naona kitu kinapita. Yaani sielewi. Sasa leo hii nakwambia unaniambia tena mimi mchawi. Yaani kibao kinanigeukia tena mimi. Kwamba mimi ndo mchawi humu ndani, si ndio?
Basi heshima yangu. Basi ukilala jaribu basi kuomba dua, muombe Mungu. Basi usio unalala hivyo hivyo. Mbona mimi naomba Mungu lakini sivioti? Usijali, sawa?
Sasa hilo ndo swala ambalo litakiwa uongee. Sio uniambie tena mimi mchawi.
Basi
Hakuna shida mke wangu, nitajitahidi.
samani.
Lakini hapana. Sawa.
Kwani
Sawa. Hivi kuna mtu nilimwagiza aje achukue, alikuwa anataka fyekeo.
hivi nyie, kwa nini mnapenda kufuatilia maisha yangu? Nawauliza, hamna kazi ya kufanya mpaka mje kwangu? Asa wewe unajifanya dawasa, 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 mchawi mkubwa wewe. Na wewe mtoto mdogo sana, eti nimtoe mume wangu. Siwezi kumtoa mume wangu kafara, ninasema.
Ni lazima utoe kafara ndani ya kilinge hiki kama maagano aliyoagiza mama yako katika kilinge hiki.
Mama ni mama, mimi ni mimi. Nishasema sitoi kafara ile yoyote ile. Si anko, si nani. Bahati nzuri sina ndugu, nina mume tu. Mume wangu ndo ndugu yangu, ninampenda sana na yeye ananipenda.
Kafara lazima utoe. Kila mwanachama wa hichi kikundi ametoa kafara, lakini kwa nini wewe hujatoa kafara? Lazima tumpate mume wako hapa.
Siwezi kumtoa mume wangu.
Lazima utamtoa mume wako hapa.
Kwani hamwezi kutaka wanyama wote hadi mume wangu?
Tunamtaka mume wako.
Hela haiwezi Kuwasaidia chochote.
Hatutaki hela. Iwe isiwe, ni lazima utoe kafara. Chagua moja, wewe au mume wako.
Mimi hamtoweza kunipata, mume wangu hamtoweza kunipata. Sawa? Toka muanze kutoa nyie kafara, mmepata faida gani? Mmepata faida gani nawauliza?
Na toka alivyoanza kutoa mama yako kafara, alipata faida gani? Si alikupata wewe? Tunataka kafara ya mume wako ndani ya kilinge hiki.
Kwani mimi nilimtuma? Si shida zake. Nendeni pale pale kwenye kaburi lake, mkamle, mkamle, lakini sio mume wangu. Kwani mume wangu akosea nini? Kakosa sala akosea mama yangu.
Hayo ni maagano ya mama yako.
Sasa sikiliza, ninaondoka. Nimuone mtu kaja na kwatokwato zake.
Huu ni utaratibu toka mama yako yuko hai. Huu ndio utaratibu tunaofanya, lazima kafara utoe.
Sasa niwaone mje, nitawavunja miguu.
Tunamtaka mume wako ndani ya usiku huu, ndani ya masaa 24 hawe ashafika hapa ndani ya kilinge hiki. Toe kafara mume wake,
Yaani iwe isiwe,
isiwe ni ndani ya masaa 24.
tutahangaika kwa udi na uvumba kumpata mume wake hapa.
Lazima tule nyama ya mume wake.
Haya, tuambie nini kimekuleta?
Ndugu zangu, nimekuja hapa kuwaomba radhi. Naomba mnisamehe sana kwa yote nililofanya, lakini mimi siwezi kumtoa mume wangu kafara, hana kosa lolote lile. Naombeni basi watoe hata kafara wengine, mimi nijipange, mnipe adhabu nyingine mimi nifanye, lakini sio kumtoa mume wangu. Kumbukeni sina hata mtoto, yule ndo familia yangu ninayemtegemea. Sina hata mama, mwenye makosa mama yangu, na mimi haya mambo siyajui.
Sikiliza tukwambie, sikiliza tukwambie, usikie. Kafara lazima ulete, maana hata sisi tulikuwa tunaowapenda walikuwepo, waliliwa kama walivyoliwa wengine, na mama yako alikula, alifurahi. Sasa zamu yako, mlete, mlete tumle nyama.
Naombeni mnisaidie. Dadangu, kakaangu, nakuomba,
Haisaidii kitu, haisaidii kitu. Ondoka, ondoka.
naombeni msinifanyie hivyo, mimi ndugu yenu. Ndugu zangu, dadangu, kakaangu, naombeni sana mnisaidie.
Kuomba kwako hakusaidii. Unachotakiwa kufanya ni kuondoka mara moja eneo hili ukalete kafara yetu, la sivyo tutaendelea kuwepo kwako muda wote. Tutaendelea kumtafuta yule bwana angalau na sisi tupate angalau mafuta mafuta. Ondoka. Uwezo.
Kama tulivyoongea humu ndani, sawa?
Sawa.
Upendo ndio kila kitu. Dumisheni upendo, ndoa yenu itasimama. Sawa mama? Sawa mama. Hata kwenye maandiko ukiangalia kwenye Biblia, mfano kama kwenye Yohana ile 13, Mungu pale anasisitiza pia kuhusu swala la upendo. Sawa? Upendo kwa wanandoa, upendo wa kanisa, upendo pia, yani hivi mpendane ili ndoa iweze kudumu. Pia mfano mambo ya ushirikina sio mazuri. Mwisho wa siku ndoa inakufa, utadanganywa danganywa huko na waganga, marafiki wabaya watakupeleka kwa waganga, mwisho wa siku umeua ndoa yako.
Pastor Mary, kwa kifupi tunashukuru. Alafu tumekuelewa, nafikiri sio mimi tu kwamba nimekuelewa, hata mke wangu amekuelewa.
Sawa sawa.
Na tutajitahidi sana tuweze kufika kila wakati kanisani, kwa sababu ni swala ambalo lilikuwa gumu sana kwetu, lakini nadhani Mungu itakuwa katufungulia njia.
Sawa sawa. Neno letu kuu upendo.
Usijali, tutafika na hata tukiwa nyumbani tutaomba.
Sawa sawa. Sawa, hamna shida. Basi karibuni basi kanisani, hata kwenye ibada zetu katikati ya wiki, Jumapili kama mtapata nafasi. Katikati ya wiki ni ngumu, lakini Jumapili pia
Nitajitahidi. Nitajitahidi.
Sawa sawa.
Hakuna shida, huyu ndo anakuwaga mzito, lakini nitamlazimisha sana.
Basi haya. Nawapenda jamani. Haya, karibuni sana kwenye ibada. Haya, safari njema. Dumisheni upendo.
Ulisema hatuwezi, leo twamtafuna. Ulisema hatuwezi, leo twamtafuna nyama cha cha, tunamlia na chapati chapa cha chapati chapa cha chapati chapa cha. Alisema hatuwezi, leo tunamuweza, twamlia nyama. Safi sana, safi sana, safi sana, umekuja leo. Leo katika toto leo ndo kwisha habari yake. Tunaenda kumchukua yule mumewe, tunaenda kumla nyama na kafara yake ndo inakuwa imetoka kuanzia leo. Sawa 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 sawa.
Haina tabu. Haina tabu.
Sasa leo mimi nakupa nguvu zote, naanzia za kwangu na kugea na zote unajumlisha na za kwako. Unaenda kumchukua yule mwanamme, unamleta hapa, tunamla nyama usiku kwa usiku mpaka asubuhi, tunatoka hapa tumeshiba. Sawa sawa,
Sawa, nakuahidi kabla ya jua kuzama atakuwa shafika.
vizuri. Haya, nenda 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 nenda. Leo tunamla leo tunamla leo tunamla leo tunamla leo tunamla leo tunamla cha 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 chapati